Niaje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu napenda kukusogezea issue zilizo trendi mtandaoni. Tuko hapa na ZUCHU bana na DIAMOND Platnumz bana, baada ya wawili hawa bana kunaswa na vyanzo vyetu vya habari wakiwa mahali wamekaa, wako kwenye haba zito sana bana, wameendelea kuwadhihirishia Watanzania na wadau ambao walikuwa bado wana maswali mbalimbali kuwa je, wawili hawa wanatoka au ni kiki tu? Lakini leo hii bana, kupitia vyanzo vyetu vya habari vya Safi Online vimethibitisha wawili hawa bana wako kwenye mahaba mazito. Weni walikuwa sehemu wamekaa wakiwa kwenye mahaba mazito, ni hali ambayo sio ya kawaida, sio ya kawaida kufikiria kama ndugu, yani kama kaka na dada au mtu na rafiki yake kukaa kwa jinsi hivyo au kuwa eneo kama lile kwa kukaa kwa namna ile ambayo ni ya kimahaba. Yani inasemekana bana, za ndani kabisa, inasemekana wawili hawa wako kwenye penzi zito sana. Lakini bana, kupitia vyanzo vyetu vya Safi Online tunakuletea video hiyo bana, wawili hawa wakiwa kwenye mahaba mazito. Twende tukatazame video hii hapa bana ya DIAMOND Platnumz na ZUCHU.
Huku kuzuri. Lakini hiyo bluetooth imegoma. Nimeisha chaji. Huku kuzuri. Lakini hiyo bluetooth imegoma. Nimeisha chaji.
Mpenzi msikilizaji, nadhani umetazama video hiyo, lakini bana wadau na wenyewe hawakuacha kututumia komenti zao. Hebu ngoja tusome komenti zao bana, wadau walikuwa wanasema nini? Huyu hapa alisema she is beautiful, she is beautiful. Lakini mbona kaZUCHU kazuri, mashallah, wako wapi wanaosemaga ZUCHU mbaya? Wako wapi wanaosemaga ZUCHU mbaya? Hapo hana makeup afu peace hivyo. Mzuri sio lazima awe mweupe jamani, mzuri sio lazima awe mweupe jamani. Lakini huyu hapa mwingine anasema kwa ZUCHU, kwani ZUCHU mzuri kinoma. Kwanza ZUCHU mzuri kinoma hadi tabia. Katika wanawake wote wa DIAMOND, ZUCHU ni mwanamke asiyekuwa na skendo. Yaani katika wanawake wote wa DIAMOND, ZUCHU ni mwanamke asiyekuwa na skendo mbovu na kabahatika kupata katoto kadogo kakika. Hakika kaka anafaidi. Katika wanawake wa DIAMOND Platnumz bana, ZUCHU ni mwanamke ambaye ni mzuri, kabahatika bana kupata. Okay. Mbona ZUCHU kaanza kuwa mzuri ghafla jamani? Mbona ZUCHU kaanza kuwa mzuri ghafla? Pesa sabuni ya roho bana. Kifua hana kabisa, tuziwa ZUCHU. Kifua hana kabisa, tuziwa ZUCHU da. Maana yake kwanza hapo ni cheke, maana yake kwanza hapo ni cheke. Naongea maana yake kwanza hapo ni cheke, naongea maana yake kwanza hapa ni cheke bana. Lakini huyu hapa aliendelea kuzungumza akasema anaongea ZUCHU huku mimi, anaongea ZUCHU huku mimi napata wivu sana, sijui wivu wa nini. Anaongea ZUCHU huku mimi napata wivu sana, sijui wivu wa nini. Mnasemaga ZUCHU mbaya, mbona mzuri jamani? Tena asipopaka makeup ndio ananoga. Tena asipopaka makeup ndo ananoga bana. ZUCHU kaongea kimahaba. ZUCHU bana kaongea kimahaba. Huyu hapa mwingine alisema watu wanakula zao raha, nyie mnabaki na tuzo za mchongo. Watu wanakula raha zao, nyie mnabaki na tuzo za mchongo. Walete kati, walete kati bana, tuwalete kati. Refa au refa kaita kati bana. DIAMOND na ZUCHU bana wameonekana. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, naomba subscribe channel yetu kama huja subscribe channel yetu, naomba subscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tutakapokuwa hewani. Chao.